Na unachokitafuta na chenyewe kinakutafuta. Haleluya. Tunapoendelea na somo letu kuwaondoa au kuwazuia wanaoshuka mbele zetu wakati majira na nyakati za kujiliwa zinapofika. Leo nataka tuende kwa ndani kidogo, tuongee kitu fulani. Kama unaandika, andika. Unamuhitaji mtu, unamhitaji mtu ili kufika kwenye hatima yako. Unamhitaji mtu ili kufikia hatima yako. Unamhitaji mtu ili kufikia hatima yako. Unamhitaji mtu ili kufikia kwenye hatima yako. Andiko letu kuu ni lile lile la yule mgonjwa aliyelala miaka 38, ile Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka 10. Yohana sura ya 2 hapo. Andiko letu kuu ni lile lile, Yohana sura ya 5 mstari wake wa 2 mpaka 9 inatosha. Yohana Mtakatifu 5:2 mpaka ule mstari wa 9. Yohana Mtakatifu. Unamhitaji mtu ili kufikia hatima yako. Hitaji mtu fikie hatima yako. Anasema hivi Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 2 mpaka 9. Anasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani yake jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, viwete, vipofu na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji, na basi yeyote aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Nataka usikie jibu la mgonjwa, pointi yetu iko hapo. Anasema mstari wa 7, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Nachotaka tuone hapa leo ni ule mstari wa 7, ule mstari wa 7, mstari wa 6. Yesu alipomtazama akajua huyu ni mgonjwa wa miaka mingi, akamuuliza tu swali jepesi, unataka kuwa mzima? Jibu la baba huyu ndio msingi wa kile ambacho tutaenda kukiona leo. Yule mgonjwa akasema, Bwana, mimi sina mtu, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Nachotaka ni kusema leo ni kwamba unamhitaji mtu, unamhitaji mtu ili ufike kwenye hatima yako. Huwezi ukaishi peke yako, ukakaa peke yako ili ufike kwenye hatima. Hatima zinahitaji watu, hatima zinahitaji mtu. Kwa bahati mbaya, watu wengi wanaishi kwa ajili ya maisha, hawaishi kwa ajili ya hatima zao. Watu wengi wanaishi kwa ajili ya maisha, na anakwambia amekuja Kigamboni kutafuta maisha. Unapotafuta maisha, unatafuta kitu kidogo. Acha kutafuta maisha, acha kuishi kwa ajili ya maisha, tafuta hatima yako, lakini pia ishi kwa ajili ya hatima.
Unapotafuta maisha utafanya chochote, utakula chochote, lakini anayetafuta hatima hatakula chochote, hatakaa popote, hatasema chochote, kwa sababu hatima inampa mtu discipline. Hatima inakupa mipaka. Hatima inakufanya usile chochote, usifanye chochote, usiseme chochote. Ambaye hawazi hatima, anasema Methali, pasipo maono mtu huacha kujizuia. Maono yanayosemwa pale ni hatima. Pasipo maono mtu huacha kujizuia. Tafasiri yake, wenye maono wanajizuia. Kuna vitu hawatafanya kwa sababu watimize maono ambayo wanazo. Nilikuwa nasema siku moja hapa, kwa mfano, nikupe tu mfano mwepesi. Watoto wa rais kwa sababu wameshakuwa watoto wa rais, hiyo ni hatima yao tayari. Hawawezi wakala chochote popote, hawatakula kila sehemu, hawatasema kitu chochote, hawataenda kila sehemu. Kwa hiyo hatima inakuzuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Kinachofanya tunaishi shagarabagara ni kwa sababu hatuna malengo, hatuna ndoto, hatuna maono, hatuna mipango. Wenye maono wana ratiba, wanazo ratiba. Hawataenda kokote, hawatasema chochote. Kilichofanya Yusufu asifanye dhambi na mke wa Potifa ni kwa sababu alikuwa na hatima ya kuwa waziri mkuu. Kama asingekuwa na ndoto za kuanzia utotoni, anaona miganda inamuinamia, anaona nyota 11 na mwezi na jua vinamuinamia, angekubali kufanya dhambi na mke wa Potifa. Lakini kwa sababu aliona ndoto zake hazijatimia, alikataa dhambi. Kwa hiyo wenye hatima watakataa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu pasipo maono watu wataacha kujizuia, lakini kama una maono utajizuia. Kwa hiyo yeyote ambaye anaishi kwa ajili ya hatima atakuwa na masharti, atajiwekea masharti mwenyewe. Sitafanya hiki, mimi nataka nifike hapa. Kama Yusufu angefanya dhambi, waziri mkuu ungeishia kwenye kile kitanda siku ile. Kama angefanya dhambi ya zinaa, waziri mkuu ungeisha. Kilichofanya Danieli na wenzake wakatae kula chakula kilichotoka ikulu, walikuwa wanaishi kwa ajili ya hatima zao, sio maisha. Kwa sababu kile chuo walikuwa wengi, zaidi ya watu 300. Zaidi ya watu 300 ni watu wanne walikataa chakula kinachotoka ikulu. Kwa nini? Wanazihatamia hatima zao. Nilikuwa naongea na watu fulani juzi, nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Katika dunia tunayoishi, okay, nichukue mfano wa wafugaji. Wafugaji wanachukua mayai ya kanga, wanayaleta kuyachanganya na mayai ya nani? Ya kuku. Si ni sawa? Alafu baadaye kuku akitotoa, anatotoa kuku na anatotoa na nini?
na kanga. Wanapoanza kukua, mama yao na wakina kuku na kanga ni kuku, si ni sawa? Lakini tuje kwenye ukweli, wale kanga mama yao ni kuku. Kwa sababu wamelelewa na asiye sahihi, kuna vitu hawatakutana navyo. Kwa sababu wao ni kanga, watalelewa viwango vya kuku, kwa sababu wamezaliwa kwenye mazingira ya kina kuku. Ukifika wakati wa kuruka hawataruka, kwa sababu mama kuku haruki kwenda mbali, na rafiki zao hawa kuku na wao hawaendagi mbali. Kwa malezi, unaweza ukawa ni kanga, lakini ukatotolewa na ukalelewa na kuku, ndoto zako hautazitimiza. Unaweza ukawa ni tai, unaweza ukawa ni tai, ukaogota yai la tai, ukaleta ukalichanganya na kanga, alafu baadaye kanga akitotoa, akatotoa watoto wa tai na watoto wa kanga. Wanapolelewa wale watoto wa tai, kuna vitu watamisi, kuna mafunzo hawatapata, kuna viwango hawataviishi kwa sababu ya malezi, aina ya malezi. Yeye ni tai kalelewa na kanga, yeye ni kanga kalelewa na kuku. Na siku wakipita juu, wakipita juu, wakipita juu, tai atashangaa, atashangaa, mbona kama naelewa lugha ya wale wanaopita, mbona kama wale ndio familia yangu, mbona wale kama ndio ukoo. Vitu hivi vinatokea sana kwenye maisha. Sasa katika hili UNAMUHITAJI mtu sahihi kufikia hatima yako. Nachomaanisha, kama wewe ni kuku unahitaji malezi ya kuku. Kama wewe ni kanga unahitaji malezi ya kanga. Kama wewe ni tai unahitaji kulelewa na tai, ili ufikie viwango ambavyo Mungu anataka uviishi. Haleluya. Andika A, andika A, andika A. Andika Mungu anahitaji mtu. A, A, Mungu anamhitaji mtu. A, Mungu anamhitaji mtu. Kwa nini? Kwa nini Mungu anamhitaji mtu? Namba moja, ili kutawala. Cha kwanza, Mungu anamhitaji, Mungu tu kama Mungu anahitaji mtu ili namba moja, kutawala. Mwanzo sura ya kwanza 26 na 27 ni maandiko tunayoyafahamu sana. Mwanzo 26, 27. Cha kwanza, Mungu mwenyewe kama Mungu anahitaji mtu. Mwanzo 1 26 na 27. Mwanzo 1 26 na 27. Anasema hivi, Mwanzo 26 1 26 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa nchi wote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Pointi yangu ya kwanza ni kwamba Mungu anahitaji mtu. Afanyeje ili atawale? Nilisema hapa majuzi kwamba Mungu baada ya kuumba dunia aliwapa watu.
Alitupa sisi. Anapotaka kufanya kitu duniani, anaongea na watu waliowapa hiyo dunia. Bwana Yesu asifiwe. Anapotaka kufanya kitu duniani, anaongea na watu aliowapa hiyo dunia. Jamani, nataka nije kwenu, anzeni kuomba nije, kwa sababu ni kanuni. Kwa hiyo Mungu anahitaji mtu namba moja ili atawale. Namba mbili, kwa nini anamhitaji mtu? Kwa aina zote za wokovu. Andika tu, anamhitaji mtu kwa aina zote za wokovu. Anamhitaji Mungu, anamhitaji mtu kwa aina au aina zote za wokovu. Isaya 6 mstari wa 8, anena vitu kama viwili hapo, hizo aina za wokovu tutaziona hapo. Isaya 6:8. Mungu anamhitaji mtu, hiyo ni mbili, kwa aina zote za wokovu. Isaya 6 mstari wake ni wa 8. Anasema hivi, 6:8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Huwa Mungu haendi,
Ila anatumaga watu wa kwenda. Mungu haendi, lakini anatuma watu wa kwenda. Anasema ndipo
niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pointi yangu ya kwanza hapo, kiangalia 9, naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hao. Kwa kitu cha kwanza Mungu, kitu cha pili anahitaji mtu kwa aina zote za wokovu. Andika A ili nitaje hizo aina za wokovu. A, andika wokovu wa kututoa dhambini. Wokovu wa kututoa dhambini. Mungu anamhitaji mtu kwa aina zote za wokovu, kwa sababu ya wokovu. Aina ya kwanza ya wokovu, kututoa dhambini. Kututoa dhambini. Mungu alihitaji mtu aweze kututoa dhambini. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 5. Timotheo, Mungu anamhitaji mtu kwa aina zote za wokovu. Aina ya kwanza ya A ni kututoa dhambini. Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 5. Timotheo anasema hivi, Timotheo wa kwanza 2:5 anasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mwanadamu ambaye anaitwa Yesu Kristo. Mungu alipotaka kutuokoa alitoka kwenye uungu akawa mtu, Akawa mtu kusudi apate kuwapata watu, ikabidi awe mtu. Angalia tena Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 11. Wafilipi, Mungu anahitaji mtu kwa sababu ya wokovu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 11. Anasema hivi, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwepo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali akajifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, akajinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo Mungu alihitaji mtu ili afanye wokovu katika eneo letu la dhambi. Andika B, wokovu mwingine wa pili, andika wokovu wa kututoa katika tawala. Wokovu wa kututoa katika tawala za maonevu. Wokovu wa kututoa katika tawala. Mungu anahitaji mtu. Ile namba mbili kwa aina zote za wokovu, aina pili ya wokovu ni kututoa katika tawala mbalimbali za maonevu. Nitatoa mfano. Kwa mfano kuwatoa wana wa Israeli Misri. Sawa? Kwa hiyo Mungu alichofanya, alimtafuta Musa, akamtafuta Haruni, akamtafuta na Miriamu. Alimtafuta Musa, Haruni na Miriamu. Kwa hiyo Mungu anatumia mtu kuwatoa watu katika tumwa mbalimbali. Hata leo anatumia watumishi wake ili kututoa kwenye tumwa ambazo nyingi tumekutana nazo. Andika hapa, andika Hosea 12:13. Hosea, baada ya Danieli unaenda Hosea. Mungu anatutoa katika tawala za maonevu kwa kutumia mtu, kutumia watu. Alitumia Musa, Haruni na Miriamu, na hata leo anatumia watumishi ambao ametupatia ili kututoa. Huu pia ni wokovu, huu pia ni aina ya pili ya wokovu, kututoa kwenye tawala mbalimbali za maonevu. Hosea 12:13 anasema hivi, anasema na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa. Kwa mkono wa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri. Nabii gani? Musa, Miriamu pamoja na Haruni alitumia mikono yao kuwatoa kwenye utumwa wa Misri. Kwa namba moja ni Mungu anamhitaji mtu. Andika B, B, B. Shetani pia anahitaji mtu. Shetani pia anahitaji mtu. Shetani yeye pia ili afanye kazi zake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu na shetani wote ni roho, hawawezi wakafanya kazi kwa kutumia miili yao ya kiroho, wanatafuta miili ya kibinadamu. Kwa hiyo shetani pia anahitaji mtu, anahitaji mtu. Iwe ni kwenye ndoa atatumia mtu, iwe ni kazini, iwe ni kwenye nchi na kadhalika na kadhalika. Ataingia kwa viongozi na nchi zitapata shida, na nchi zitamwaga damu. Mara nyingi sana damu zinapomwagika ni wale viongozi wanavamiwa na nguvu za kishetani. Hawafanyi kwa utashi wala si kwa mapenzi, lakini kuna nguvu zinawavaa, kuna nguvu zinawavaa, na zikiwavaa wanafanya ambavyo wanafanya, kwa sababu ukiwaza katika mazingira ya kawaida, kwa nini umwage damu ya watu? Kwa nini umwage damu ya mtu? Haiwezekani, isipokuwa umepagawa. Kwa hiyo shetani huwa anaingia kwa watu. Kwa mfano, ngoja nikupe andiko fulani ambalo limenijia hapa. Limenijia hapa.
Angalia Wafalme. No, angalia Samueli wa pili, ile sura ya mwisho kabisa 24. Samueli Hapana, hii sitaki, haisemi nachokitaka, unisamehe. Angalia Nyakati wa Kwanza 21 ndio inaeleweka kuliko hii. Angalia Nyakati hii ya Samueli haielezi nachokitaka ni kilenge. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 na mstari wa kwanza. Nyakati wa Kwanza 21:1 panasema hivi, na kama unaombeaga serikali andiko hili litakusaidia. Kama unaombeaga serikali andiko hili litakusaidia. Anasema hivi, anasema tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Ukisoma kule chini, kitu hicho alichokifanya kilileta Mungu akachukia na Mungu akakasirika, kukaletwa laana katika nchi ya Israeli. Lakini kwa nini Daudi aliwahesabu? Alipagawa. Akiwa kama kiongozi wa nchi, kuna roho zilimuingia automatically, akasikia tu ahesabu watu, wakati Mungu hataki kuhesabu. Labda niseme hivi, nafasi yoyote ya uongozi, nafasi yoyote ya uongozi ni nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yoyote ya uongozi ni nafasi ya Mungu. Na kama nafasi yoyote ni ya uongozi ni nafasi ya Mungu, ndio maana anasema Warumi kwamba mamlaka yoyote tunatakiwa tuitii. Na akasema hakuna mamlaka iliyowekwa isiyotoka kwa nani? Haimaanishi kwamba hakuna mamlaka ambazo Mungu hajaziweka. Anachotafasiri ni kwamba kiti chochote ni kiti cha Mungu. Uongozi ulianzishwa na Mungu. Tawala zilianzishwa, ndio maana yeye ni Mungu, ndio maana ni mfalme. Kwa hiyo mtu yoyote akikaa kwenye kiti cha uongozi anakutana na vitu viwili, anakutana na Mungu au shetani. Mtu yoyote akikaa kwenye kiti chochote, hata kama ni shemasi, utakutana na Mungu au utakutana na shetani. Ndio maana watu hawa wanahitaji sana maombi, waombee, kwa sababu huwa wanapagawa. Dakika moja tu kupagawa. Kuna huyu mtu mbona kama vile hana akili? Ni sawa, ile ni vita ya kiti, ni vita ya kiti, ni vita ya kiti alichokikalia. Hata ukienda wewe utakuwa kama yeye. Hata wewe ukienda ukakaa pale utakuwa kama yeye. Askofu mmoja alikuwa na vita sana, alikuwa na vita, halafu watu wakaanza kupambana kumtoa kwenye kile kiti. Alilia, halafu bahati mbaya sana, wakati unasikiliza, angalia Nyakati wa Kwanza hapo hapo sura ya 29 na ule mstari Wa 23 ili uone ninachokisema kwamba nafasi yoyote ni nafasi ya Mungu. Hiyo Nyakati wa Kwanza 29:23 ndio itakuonyesha kwamba kiti chochote cha ufalme ni nafasi ya Mungu. Kiti chochote cha uongozi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29:23. Tazama hilo andiko linavyosema. Nyakati wa Kwanza 29:23. Anasema hivi: ndipo Sulemani akaketi katika kiti cha enzi cha nani?
Cha Bwana, cha Bwana
Cha nani? Wapi? Mbinguni.
duniani,
Mbinguni, eh?
duniani.
Yaani ametoka Daudi kwenye kile kiti, alafu Sulemani anatawazwa akae. Alafu neno linasema Daudi na anasema Sulemani akaketi katika kiti cha enzi cha Bwana awe nani?
Mfalme.
Kwa kiti chochote cha uongozi ni kiti cha Mungu. Na kwa kuwa shetani na yeye ni Mungu, anayekaa hapo atapambana na Mungu au shetani. Na wote hawa ni miungu. Ndio maana anasema Methali kwamba mfalme anatakiwa kuombewa kwa sababu moyo wake ni kama mto. Jamani, mito inaendaga kokote. Mito inaendaga kokote. Mito kokote tu inaenda. Kokote tu inafanya. Sasa viongozi wetu hawa, kiongozi yeyote amekaa kwenye kiti cha Mungu. Na kama amekaa kwenye kiti cha Mungu, angalia Methali 21, Methali 21, angalia Methali 21, angalia Methali 21 mstari wa kwanza, Methali 21 mstari wa kwanza. Methali 21:1, 21:1. Anasema hivi, moyo wa mfalme, moyo wa nani? Ninamaanisha wa mwenyekiti, wa waziri, wa mbunge, wa rais. Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa nani? Wa Bwana.